Hii ni An-Nisaa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Mariam. Alhamdulillah, mambo shwari kabisa. Shukran, shukran. Bila shaka kama alivyotangulia hapo awali kuweza kusema ni kwamba tupo katika msikiti wa Asian Quarters, Masjid Muhammad ndani ya Asian Quarters kunradhi, ambapo hivi leo ni Ramadhani ya 26 na kama ada na desturi kwa udhamini wa Mombasa Maize Millers na Radio Rahma tunashirikiana katika hali ya kuweza kufungua saumu za kutwa, na hivi leo ikiwa ya 26 ni mashallah, baada ya muda mrefu tupatana tena na ndugu yangu Sheikh letu bila shaka katika msikiti kama huu. Lakini kwanza Sheikh, ni kwa hisani Mombasa Maize Millers. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, tumefurahi sana. Kwanza Mwenyezi Mungu ameiregesha Radio Rahma. Ilikuwa tumeimiss, ilikuwa yani mambo mingi yametupita. Kwanza haswa katika nyumba yangu, asubuhi mpaka kipindi cha salamu adhuhuri, kwangu kutwa mzima huwa ni Radio Rahma.
Mashallah.
So tumefurahi na Mwenyezi Mungu azidi kuinua.
Amin. Bila shaka. Ni muadha ya Ramadhani Sheikh.
Mwenyezi. Naam.
Vipi hali? Kumi la kwanza, kumi la pili, hivi sasa masiku takribani matano tu ndio yamebaki.
Naam.
Hali zimekuwaje hapa?
Alhamdulillah, tunashukuru. Tumefika ukingoni. Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu pia hizi siku chache zilizobakia atupe taufiki na salama tuweze kuzitimiza kwa amani. Na kubwa zaidi, Mola zitakabali amali zetu.
Amin. Bila shaka.
Zitakabali amali zetu.
Amin, amin, amin. Ni kwa hisani Mombasa Maize Millers, na nilipokaa hapa hivi kwa hakika si mbali, nasikia huko ndani kwa nukia kweli kweli. Na anaandaa nini sasa hivi?
Alhamdulillah. Mombasa Maize Millers ni wetu kwanza. Naam. Kwa hivyo kinachoandaliwa katika zitakazoandaliwa na Triple M iko ndani.
Bila shaka.
Iko ndani sasa.
Inshallah, inshallah. Shukrani sana. Kwa kifupi tu kwamba Tipo M iko ndani Mombasa Maize Millers, Namuona hapa hivi pia mzee wangu, karibia mzee hapa hivi kidogo kijiweni, tuweze kuongea kwa pamoja. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Abdurrahman.
Sheikh Abdurrahmani, mkazi wa Asian Quarters hapa. Habari ya saumu Sheikh?
Soma alhamdulillah. Tunaendelea, tunaenda kumaliza. Ghairi yake Mwenyezi Mungu atupatie.
Amin.
Na nyinyi pia mtuletea kila Ramadhani hivi. Mwenyezi Mungu animjalishe hivyo hivyo mpaka hiyo kiyama mbele ya Allah.
Amin.
Mwenyezi Mungu anisidishe.
Bila shaka.
Alhamdulillah.
Amin. Labda kuna mama nyumbani hivi sasa wamekaa katika hali ya kuweza kuandaa kuweza kufungua kutwa ya hivi leo. Unawaambia nini akina mama? Akina mama unawaambia nini? Ujumbe wako kwa akina mama ni gani?
Kila mama ajistiri, asome fungo somo yetu na asali vile Mwenyezi Mungu ameomba fanye tufanye.
Inshallah.
Hiyo ni usikisho wa Kiislamu.
Amin. Inshallah, shukrani sana. Namuona hapa hivi pia ubavuni hapa yuko ndugu yangu. Anasema hajui kuongea lakini najua ataongea tu. Asalamu alaykum. Naitwa Saif. Sijui unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Abdallah Juma.
Abdalla Juma, mkazi wa hapa.
Mimi na kazi hapa Asian Cotton. Naam.
Naona alhamdulillah. Na nikisema alhamdulillah nasema kwamba nguvu tele. Je, unatumia bidhaa za Mombasa Maize Millers?
Natumia Mombasa Maize Millers kwa kutengeneza chapati, mahamri, viodosodoso, matobosha. Alhamdulillah.
Kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu la hivi sasa kwa hakika linaelekea kuweza kutuaga.
Naam.
Hali ya vijana kuhudhuria katika swala hapa ni vipi?
Vijana kidogo ndio imani yao kidogo iko chini, lakini tuwaombea Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hivyo vijana tuwaomba sana wajitahidi kwa ibada. Kwa sababu dunia hii hujui atakayeondoka ni mtoto wala ni mtu mzima, ili kesho kwa Mwenyezi Mungu uende ukapata amali njema. Naam.
Bila shaka.
Naam.
Shukran, shukran, shukran sana. Wanasema kwa hakika vijana ndio hufuata wazee, na hapa nataka kuweza kuchukua fursa kwa hakika kuweza kumwandama mzee wangu kwa kando hapa kidogo tu, naona ndio hivi sasa anaingia. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salaam warahmatullah.
Kwa majina naitwa Seif Mgai, sijui na wewe mzee wangu naitwa nani?
Naitwa Mamun Muhammad.
Maamun Muhammad, mkazi wa Asian Quarters.
Naam. Naam.
Habari ya saumu Sheikh?
Alhamdulillah. Nashukuru Allah.
Okay. Kumi la tatu ndio hili linaelekea kutuacha.
Tuendelea vizuri.
Wasia wako ni gani kwa vijana na wazee?
Naam. Wallahi tujaribu kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tulionyesha dalili mzuri mwanzo wa Ramadhani mpaka katikati, lakini tayari tushaanza kuihama misikiti na ibada kuzipuuza. Wakati hii si malengo yetu katika imani.
Inshallah turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuwe kama kawaida tulivyoanza Ramadhani, tuende kila siku katika maisha yetu, sababu Mwenyezi Mungu kwa leo na kesho na kila siku. Alhamdulillah.
Bila shaka 13 ni kumi la kuweza kuachwa huru na moto, itu 18. Lakini kwa hivi sasa hali halisi ni kwamba ndio kumi la shopping hili.
Ndio.
Unawaambiaje akina mama?
Ni masikitiko hasa kwa mji wa Mombasa. Mji wa Mombasa una behave kinyume na Waislamu wote duniani. Tungependa kuambia kina mama na hata vijana pia tupunguze mambo ya shopping. Huu na wakati mtu kujivunia kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna ajuaye mpaka siku ya Eid kwamba atafika ama hafiki. Na tunatarajia mazuri hasa kwa siku ya leo na siku zilizotangulia. Lakini masikitiko makubwa zaidi kwa waumini wa Kiislamu hasa wanawake ambao kwa mabarabarani wanaangalia siku ya Eid wakati Eid halipo. Hiyo ndio maoni yangu.
Inshallah.
Yeah.
Inshallah. Shukran, shukran sana. Naona bila shaka hapa hivi nipate fursa bila shaka pia angaa kwa dakika moja tu hivi kuweza kuongea na watoto wazuri ambao nao pia wameweza kujumuika nasi hapa hivi katika harakati nzima ya kuweza kufungua saumu katika kutwa ya hivi leo. Asalamu alaikum. Naam, labda kwa majina mnafahamika kama nani? Nianze na wewe.
Mimi naitwa Suleiman Said.
Suleiman Said, na wewe?
Feruz Mzee.
Feroz, na wewe?
Jafar Muhammad.
Abubakar Salim.
Nyote mnafunga hapa? Vipi habari ya saumu lakini? Nzuri eh? Ungependa kuambia vipi watoto wenzako?
Wajifunze kwa siku mema Ramadhan.
Inshallah eh? Bila shaka shukrani sana. Ni wasia huo wa watoto kwa watoto wenzao kwamba wajipinde zaidi katika swala la ibada, msikilizaji. Na kwa hisani Mombasa Mizimila za watengenezaji bila shaka wa Sima Taifa, Ngano Taifa, vile vile chumvi ya Sunsalt, Ata Makuani na Faida Feeds. Nataka kuweza kutimishia hapo kutokana na dhana tayari nikisema masalam na inshallah saum makbul wa Ramadhan karim.
Hii ni An-Nisaa TV.